Nous sommes très contents de ce résultat positif pour nous. Nous avons fait un match héroïque.
Kwanza tuna furaha kubwa kupata matokeo ugenini.
Nous avons fait une mi-temps référence de très haut niveau.
Tumecheza mpira mkubwa sana, hasa kipindi cha kwanza tulimiliki mpira kwa asilimia kubwa.
La deuxième mi-temps, c'était la gestion du but, l'après-but, l'avant-but.
Wachezaji wangu wamejitolea kabisa kwa kupata matokeo haya.
Nous avons géré tout ça. Difficile, dans un terrain, il y avait beaucoup de pluie, mais quand même, les gars ont fait un match, un grand match.
Haikuwa mechi nyepesi kutokana na aina ya uwanja na mvua, kulikuwa kuna tope. Kipindi cha kwanza tulivyocheza tukapata hilo goli. Kipindi cha pili
On pouvait marquer plus, si ce n'était la maladresse.
tukaanza kujilinda kulinda hilo goli la kwanza, tukaja tukapata goli, tukaja tukasawazishwa.
Un match référence. C'était de très haut niveau, une mi-temps de très haut niveau, notamment sur le plan tactique, sur le plan
Nina furaha kubwa kwa kwanza nawapongeza mashabiki wangu, pia nawapongeza wachezaji wangu sababu kipindi cha kwanza
offensif pas beaucoup d'espace
tumecheza vizuri sana kabisa, tena sana.
beaucoup d'espace pour
Tumetengeneza, ina maana tuliwa block wakina Mayele, Azizi, Musonda, hawakupata nafasi ya kucheza.
pour le match qu'ils ont fait.
Tulijaribu kuzuia njia ili wasipate pa kupita.
Je suis heureux et notre supporters
So kwa kweli nawapongeza wachezaji wangu na tuna furaha kubwa kwa kupata matokeo haya.
et fair play. On était bien en place. On était bien en place. Il y avait beaucoup de communication entre les défenseurs, notamment le milieu de terrain.
Jamaa alimuuliza swali kama aliongea nini na wachezaji wake na morali ipi ambao aliwapa wachezaji wake kwa kuambia kama hii ni mechi ya fainali ambayo inabidi kujitolea na kupata matokeo.
On était pas dans Il y avait franchement beaucoup La deuxième mi-temps était difficile pour nous. Ma foi,
Kocha akajibu, mimi niliongea nao umuhimu wa fainali kwanza, na ndio maana unakuta defense yangu alicheza vizuri sana kwa kuwakaba wachezaji kama hao wakina Mayele na wengineo.
sans vexer personne. La deuxième mi-temps, l'arbitre a changé. Il a essayé de pousser l'équipe
Kipindi cha kwanza kwa kweli kilikuwa kipindi kizuri sana kwa upande wetu, sababu tulicheza mpira wa hali ya juu.
qui a fait un bon match. Mais quand même, c'était un match agréable. Dans l'ensemble, un bon arbitrage, une bonne équipe, très très bonne équipe
Kipindi tukakosa nafasi pia, tulitengeneza nafasi nyingi tukakosa kipindi cha kwanza.
de Young.
Kipindi cha pili mechi haikuwa nzuri kwa upande wetu sana, sababu hata refa naye akaanza kuonekana kupendelea timu ya nyumbani, lakini ni kawaida kucheza kama unacheza ugenini.
J'étais agréablement surpris par leur qualité de jeu des joueurs, des attaquants. Et vraiment, une très très belle équipe, bien coachée, bien coachée. Et voilà, je suis
Nimecheza na timu nzuri sana ya Young Africans ambayo ina wachezaji wazuri
Mais rien n'est joué. Nous partons à 50-50.
wenye vipaji kuanzia midfield, defense na attacking.
Franchement, nous partons en Algérie à 50-50.
So matokeo tuliyopata ni vizuri sababu tumeshinda ugenini, lakini tunarudi Algeria, mechi bado ni 50-50.
Rien n'est encore joué.
Bado mechi haijaisha, kuna asilimia 50-50.
J'ai dit que rien n'a été joué, rien n'est joué parce que je le sens. Merci.
Kwa swali aliyomuuliza jamaa, kocha amemjibu kusema kama nilichokisema mimi kama bado mechi haijaisha, tuko katika 50-50, nina sababu zangu na pia ni kutoka moyoni, sio kama nimesema tu kwa kufurahisha, hapana.
Rien n'est joué. Sérieusement. L'équipe de nous,
Nina experience ya ukocha kwa muda mrefu, nimecheza mechi ya design hiyo kwa muda mrefu, pia ninajua huwa mechi ya design hiyo huwa matokeo yake baadaye inakueje.
faire un
Nawaza kwa nini nasema hata kama tayari nina hatua moja, lakini bado mechi ni ngumu kwangu.
et
Hatuwezi tukarudi tuseme kama tumepata matokeo so tayari mechi tumeyamaliza. Mechi bado hatujamaliza. Yanga anaweza karudi, Yanga atarudi kule hana cha kupoteza. Ina maana atacheza anavyojua ili apate matokeo.
pas joueur,
Na akicheza anavyojua ina maana karata inaweza karudi kwa upande wetu.
concentration.
So kinachohitajika hapa, tukaporudi nyumbani na wachezaji wangu tuwe kitu kimoja, tufanye mazoezi, tujiandae kabisa kujua kama bado mechi hatujamaliza, ni 50-50. So mimi nina zaidi ya miaka kadhaa kwenye miaka 30 na kitu kwenye hii kazi, so siwezi kuwa na sababu ya kudanganya au kufurahisha.
C'est prévu à chaque fois que j'ai des ailiers qui jouent avec leurs pieds faibles.
Nilichokifanya ni kawaida. Sababu gani? Wale mawinga wote wawili Kuna muda ambao unakuta wanacheza wanachoka. Akichoka huyu inabidi aende upande mmoja apumzike, mwingine naye aende upande mwingine ili aendelee kusaidia kukaba. Sababu nilikuja kugundua kama winga upande wa kulia wa Yanga alikuwa hapandi, winga upande wa kushoto wa Yanga ndio ambaye alikuwa anapanda. Sasa ikabidi yule ambaye alikuwa upande wa kulia aje huku upande wa kushoto ili amzuie huyu, na yule ambaye alikuwa upande huu aende kule, sababu yule wa upande ule akawa hapandi. Baadaye nikaja nikaingiza tena nusu winga, na yule nusu winga baada ya kumuingiza yule nusu winga, na ndio alikuja kusababisha pia goli la pili. Ina maana ni mfumo tu ambao niliweka wa kucheza hivyo.